Kisha nikaona wanyama wanne wakitoka baharini. Wa kwanza alikuwa ni simba mwenye mabawa mawili. Wa pili alikuwa ni dubu mwenye mifupa mitatu. Watatu alikuwa ni chui mwenye kuwa na vichwa vinne. Mnyama wa nne alikuwa anatisha sana, alikuwa nazo pembe 10 kichwani mwake. Alikuwa na meno ya chuma na miguu ya chuma. Pembe ndogo ilizuka kati ya zile 10. Pembe ndogo iliyozuka ilikuwa na sura ya binadamu. Pembe ndogo iliyozuka ilikuwa na macho ya kuona tu. Pembe ndogo ndiyo ilinena maneno ya kukufuru Mungu. Pembe ndogo haikuwa na masikio ya kusikia chochote. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha amri. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha ibada. Toka kuabudu Jumamosi kwenda Jumapili. Pembe ndogo ndiyo ilibadilisha nyakati. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, ni utawala wa Babeli. Mnyama wa pili alikuwa dubu, ni Umedi na Uajemi. Mnyama wa tatu alikuwa chui, utawala wa Uyunani. Mnyama wa nne mwenye kutisha ni utawala wa Warumi. Ibada ya sanamu ilianza kule Babeli. Kuabudu sanamu kulianza tangu Babeli. Kanisa la Kirumi kiunabii ndilo Babeli. Babeli, neno hili Babeli maana yake ni machafuko. Babeli, kanisa hili tokeni kwake, huko ni kwa shetani. Babeli, kanisa hili hata shetani amejificha humo. Babeli, hata na mafundisho yake ni ya kupotosha watu. Babeli, tokeni kwake, msishiriki kabisa dhambi zake. Ibada takatifu ilikuwa siku ya saba. Kanisa la Kirumi ndilo liliibadilisha toka kuabudu siku ya saba Jumamosi, kwenda kuabudu siku ya kwanza Jumapili. Babeli, kanisa hili tokeni kwake, huko ni kwa shetani. Babeli, kanisa hili hata shetani